We bwana we, walizania kamchezo wakaanza kukacheza kwenye simu. Ilikuwa ni mishale fulani hivi ya saa 6 usiku. Vijana wakiwa wamekusanyika katika night party wanaendelea kupata urabu. Ghafla tu mmoja wao akasema kwamba jamani, kwenye TikTok kuna challenge mpya imeanza, yaani ukijitazama sura yako basi nakwambia miaka utakayokwenda kuishi hapa duniani. Hasa wao hii issue wakaichukulia kama kamchezo fulani. Mmoja wao akasema kwamba basi tucheze huo mchezo, atakayekuwa na maisha mafupi zaidi ya kuishi anatakiwa kunywa hii pombe yote iliyopo katika meza. Lakini dada mmoja anayefahamika kama Kodi hakutaka kabisa kushiriki challenge hiyo kwa sababu yeye sio mlevi kiasi hicho, lakini mwisho wa siku akawa amedownload hiyo application. Bidada wa kwanza baada ya kucheza ile challenge akagundua kwamba ataishi miaka 63 ijayo mbele. Wow, maisha ya kutosha, akawa anacheka tu. Mr. Manuel yeye akawa ameshinda miaka 33 ya kuishi, akasema sio mbaya, ndakuwa nimekula kula kidogo maisha. Dada mmoja aliyekuwa na kamchanganyiko kama kakichina hivi, yeye alikuja kugundua kwamba atakuja kuishi miaka 40, akasema sio mbaya. Lakini wa mwisho kabisa alikuwa ni bidada Kodi ambaye alilazimishwa hata kushiriki hii challenge japokuwa hakuwa ametaka. Yeye alionekana kuwa kimya tu. Baadaye wakamuuliza, wewe umeonyesha miaka mingapi? Bidada alikuwa kimya kana kwamba alichokuwa amekiona kilikuwa hata kijamfurahisha. Japokuwa ni mchezo, lakini ilimvunja sana moyo, kwani ilikuwa imemwandikia kuwa amebakiza kama masaa 4 tu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo kula zimemwangukia yeye, atatakiwa kunywa pombe yote iliyopo katika meza, na akamwambia kuwa huu ni mchezo tu, kwa usizingatie sana wala usivunjike moyo. Sawa, bidada akawa amekabidhiwa pombe zote. Lakini bidada Kodi ana boyfriend wake ambaye anafahamika kama Oven. Huyu jamaa akawa amemsaidia bidada kunywa pombe yote ile katika meza. Mwamba akawa amelewa kweli kweli, lakini bado akawa anang'ang'ania kuendesha gari kuelekea nyumbani. Uwe na amani, mimi sijalewa kabisa mrembo, kaa hapo, mimi niko fresh tu na kufikisha home fresh tu. Bidada akakumbuka kwamba amebakiza masaa 4, afu apande gari na mlevi, hapana, sije ikawa hatima hiyo itatimia kupitia huyu. Ijapokuwa ule mchezo ulikuwa ni wa utani utani, lakini kama bidada kwake ikawa ni issue ya serious kiasi chake. Wasiwasi ndio akili wanaokuambia wahenga. Bidada siku hiyo alitembea kwa mguu mpaka nyumbani, akawa na wasiwasi kupanda hata chombo chochote cha usafiri asije akapata ajali. Lakini alipoweza kufika tu jirani na nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu sana, basi akawa ametumiwa notification katika simu yake. Ile kuja kutazama, akawa ameandika kwamba umebakiza dakika moja tu uweze kufa. Alipoweza kuingia ndani, alamu ikaanza kugonga katika simu yake. Tena ikawa inamkera kumwambia kwamba umebakiza dakika moja ya kufa, dakika moja ya kufa. Akaamua kuizima ile simu yake yote. Bidada hii challenge ikaanza kumtia hofu sana. Japokuwa ilikuwa ni mchezo tu wa kawaida, lakini akajikuta anakosa kabisa amani ndani ya moyo wake. Asee, dakika za mwisho kabisa bidada akataka kuoga. Lakini huwezi kuamini, kuna kama nguvu hivi ilitokea juu na kuweza kumvuta bidada na kisha ikamrudisha chini kwa hasira sana. Hii nguvu ikawa imembamiza katika eneo la kichwa. Kisha simu yake iliyokuwa imezimwa ikawaka na kuandika kuwa amebakiza masaa 000, kwa sasa amekufa. Hivi unajua shabiki yangu wa PVP Media, mpaka dakika hii mwenyewe sielewi nini ambacho kimetokea. Fanya hivi, gusa kwanza alama ya kusubscribe hapo chini, alafu gusa alama ya kulike. Kuna kitu utakwenda kukielewa hapa. Hasa huku upande wa pili tunaonyeshwa Mwamba Hoven, yule mlevi wa karne ya 21. Mwamba baada ya kuendesha gari kwa muda mrefu inaonekana kuwa alipata ajali, na mbaya zaidi ni kwamba katika siti ambayo bidada alitakiwa kupanda kuna mti ambao umeweza kuchomeka pale. Kwa lugha nyepesi ni kwamba bidada hata asingetembea kwa mguu hata katika namna yoyote ile, kifo chake kikiwa kinamuinda popote alipo. Mwamba Hoven aliweza kupelekwa hospitalini. Jamaa sasa hali yake kidogo imeanza kutengamaa, lakini aliambiwa kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji, ila jamaa akakataa, akasema kuwa mimi nitakufa baada ya masaa 19 tu. Na kumbe bana, wakati siku ya jana ule mchezo unachezeka pale, Mwamba simu yake ilikuwa imeandika kuwa amebakiza siku moja. Kwa hiyo jamaa alipoona mpenzi wake ambaye masaa 4 aliandikwa amekufa, basi akaamini yeye atakwenda kufa. Lakini nesi akamwambia acha masiala bana, hiyo ni michezo tu, ni challenge za kawaida zinazochezwa huko Telegram, wapi, katika TikTok na maeneo kama hayo. Lakini Mwamba akasema app hii imeweza kutabiri kifo cha mpenzi wangu na amekufa kweli. Hasa kama unavyojua tabia ya umbea, bidada huyu anayefahamika kama Queen ambaye ndio nesi akawaambia wanesi wenzake wote hapa ndani na kuambia kwamba bana, kuna mgonjwa amekataa kufanyiwa upasuaji eti kwa sababu ya application. Wakauliza application gani hiyo? Kila mmoja akawa amedownload. Hasa bana, kila mmoja akawa anatazama miaka yake, wengine wana miaka mirefu sana. Akasema da, application hii jamani, ingekuwa inafanya kazi kweli, inachekesha mimi na miaka kama yote humu ndani. Lakini bidada Queen ambaye ndio nesi aliweza kuleta hii taarifa, yeye ikawa inaonyesha kana kwamba ana siku mbili tu za kuweza kuishi. Akawa anashangaa kana kwamba mbona application inaletea mambo ya kidwanzi. Basi bidada nyakati za usiku akawa anaendesha gari yake taratibu kuweza kuelekea nyumbani. Lakini huko hospitalini Mwamba Hoven kama kawaida ameshaambiwa kwamba ana dakika 4 tu sasa hivi za kuweza kufa. Akawa anaondoka pale katika chumba cha upasuaji. Kumbe Mwamba alipangwa kuweza kufa katika chumba cha upasuaji. Simu ikamtumia ujumbe kwamba mbona unavunja utaratibu wa kuweza kufa? Kumbuka kwamba jamaa alikuwa anaondoka katika chumba cha upasuaji. Mwisho wa siku jamaa akaanza kushtuka kwamba ni kama simu inamuona popote alipo. Akawa anatazama mara mbili mbili, labda huenda kuna CCTV kamera katika maeneo haya na kuna mtu ambaye anafanya huu mchezo. Akaja kugundua kwamba hapa kando kulikuwa kuna kioo na hichi kioo kinamuonesha mtu yuko nyuma yake, tena huyu mtu ni mweusi na anatoa moshi. Lakini akimtazama kwa macho ya kawaida anagundua kwamba hamuoni, lakini katika kioo huyu mtu anaonekana. Aliporudisha macho yake ukitazama kioo kwa mara ya pili, kioo kikawa kimeweza Imeweza kucrack. Moja kwa moja mwamba akaingia katika chumba fulani kujificha, ila anatoka tu anagundua kwamba mlango umejiloki. Akaanza kusikia sauti nyingi sana kana kwamba kuna mtu anakimbia kupanda ngazi kumwelekea yeye alipo. Akaendelea kumulika katika eneo hilo, akaja kugundua kwamba ni mpenzi wake alikuwa amemjia wakati huo. Na wote tukumbuke kwamba bidada Cody aliweza kufa kule nyumbani na ndiye ambaye amekuja kumchukua mwamba pia. Jamaa akawa amekufa kifo kibaya sana na simu yake ikaandika 00. Hasa Nurse Queen siku ya leo akiwa anafika hospitalini anaendelea kuchekacheka na wenzake, akasikia story ya kwamba yule mgonjwa atakiwa afanyiwe upasuaji, huwezi kuamini amekufa kifo kibaya, inaonekana alianguka ghorofani. Bidada hizi habari zilimshtua sana, akiunganisha muda ulivyokuwa umepangiliwa akajua kabisa kwamba lazima tukio hili linafuata kwake. Moja kwa moja akaufuata mwili wa mwamba Oven. Akajaribu kuchukua simu ya mwamba akaifungua, lakini kumbe ilikuwa na lock. Akatumia kidole lakini kikakataa, akatumia macho ya mwamba na mwisho wa siku ile simu ikawa imeweza kufunguka. Kuja kutazama muda kwa umeandika 00. Kutokea sekunde hizo bidada akaanza kutetemeka mapaja yake yote. Baba yake anapiga simu na kusema kwamba siku ya leo ndo tulipanga tuweze kukutana na familia nzima tuweze kutembelea kaburi la mama yako. Lakini bidada akakataa kabisa kuhudhuria kwenda kutembelea kaburi la mama yake, na mwisho wa siku akawa anaondoka katika eneo lile. Akatumia ujumbe kwamba umevunja masharti. Huenda bidada alikuwa amepangiwa kufa katika yale maeneo ya makaburi, lakini simu yake imemwambia kwamba umevunja masharti. Kumbuka kwamba ukivunja sharti moja haimaanishi kwamba umepona, bali utawindwa katika sharti jingine. Bidada akajaribu ku uninstall hiyo application lakini ikawa inakataa. Ikabidi kugoogle katika mitandao na namna gani hii application inafanya kazi. Watu wakawa wanasema kwamba katika hiyo application dakika za mwishoni kabisa utaanza kuona watu waliokufa. Dada ile video ilimchanganya sana, akajikuta tu amezima mpaka laptop yake, akaanza kutazama pembeni watu waliokufa wako wapi, akaangalia angalia hivi akagundua kwamba waliokufa hajaweza kumuona hata mmoja. Akawa anatoka chumbani kwake kwa hofu sana. Lakini ile time anataka tu kutoka, simu yake ikaanza zidi kupiga piga alarm na kusema kwamba umebakiza dakika 4. Bidada akaanza kuikanyaga kanyaga simu yake, lakini huwezi kuamini, ametoka nje simu yake ikawaka tena na kuendelea kusoma dakika. Ah, ise, hapa ndo utakapogundua kwamba binadamu wanapenda ugali maharage. Yaani kifo jamani si mchezo. Hutakao uamini, bidada akaingia ndani ya gari akiendelea kuzisubiria hizo dakika ziendelee kuporomoka. Mwisho wa siku mdogo wake akaja na kumshtua dadake na kumwambia kuwa mbona dada umejifungia ndani ya gari? Ikabidi basi waweze kuingia ndani ya nyumba. Lakini mdogo mtu akaja kugundua kwamba simu ya dada yake ilikuwepo hapo chini tena imekanyaga kanyagwa na imeharibika. Alipojaribu kuiwasha akagundua kuna kitu kinahesabu kinaonyesha umebakiza kama masaa 3 hivi. Dada, mbona masaa 3 umetegesha alarm? Dada mtu alikuwa ajui hata ajibu kitu gani. Moja kwa moja akaelekea dukani kwenda kutafuta simu nyingine mpya. Aliponunua tu hiyo simu mpya, baada tu ya kuiwasha ikaonekanika ile application iko pale. Alipoifungua akagundua kwamba dakika zinasoma kama kawaida. Alipomuuliza mmiliki wa duka hii application kwa nini imeweka katika simu, jamaa ndo akawa anajiuliza application gani. Alipojaribu kuigusa hivi akagundua kwamba hii application haifanyi kazi kabisa. Bidada Queen mawazo kama yote akaingia ndani ya gari yake, lakini kupitia kamera ile ya gari ya reverse akakuja kugundua kwamba ni kama kuna mtu alikuwa anaisogelea gari lake, ila huyu mtu ni mweusi sana. Na katikati ya dimbwi kubwa sana la mawazo, hapa kuna mikono ikaweza kumshika bidada, akafungua mlango akaanguka chini. Kwa bahati mbaya gari yake ilienda kugonga gari ya jirani yake. Sasa kuna mwamba mmoja anayefahamika kama Mark, mtu mmoja mweusi hivi, naye kisanga chake kinafanania kabisa na bidada Queen. Moja kwa moja akamwambia bidada kwamba mwenyewe nimebakiza masaa 18 tu katika simu yangu. Hasa wakashauriana ili kujua application hii inafanyaje kazi. Moja kwa moja kwanza wakamshawishi mzee mmoja naye download. Yule mzee akawa download, lakini wakati anaifungua hivi kuna maelekezo alikuwa anatolewa, wao walikuwa hayazingatii mwanzoni, ikabidi kuanza kuyazingatia sasa hivi. Haya maelezo yametoa tahadhari kabisa kwamba application hii ukisha download basi kumbuka kwamba utakapokubaliana na chochote kile ni moja kwa moja hicho kitu lazima kitokee. Dakika za mwisho kabla ya kuingia jehanamu au mbinguni, moja kwa moja ikabidi kuwahi kanisani. Wakamfuata baba paroko. Baba paroko, bana, sisi tumekuja kukiri dhambi zetu kwa sababu kuna kitu kinachosoma muda hatuelewi kabisa, tunaweza tukafa dakika yote ile. Baba paroko akaingia katika drawer yake ya kabati, kisha akasema stori yenu inafanania sana na stori ya mfalme mmoja hivi wa Kiroma ambaye huyu alitamani kuijua siku yake ya kufa. Yule mfalme, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna smartphone wala matumizi ya simu, moja kwa moja aliletewa ujumbe kwa kutumia njia ya kitabu, na kile kitabu kilikuwa kimeandika siku yake ya kufa na kusema kwamba atakwenda kufa katika uwanja wa vita. Hasa yule mfalme ili kubadili hatima, yeye akamtuma kaka yake kuelekea katika uwanja wa vita, alafu yeye mfalme akawa amebakia nyumbani na kujificha ndani. Utabiri katika kipindi hicho ulikuwa unasema kwamba wanajeshi wengi sana siku hiyo watakufa katika uwanja wa vita na mtu wa mwisho kufa atakuja kuwa ni mfalme. Basi mfalme yeye alipokuwa amemtanguliza kaka yake na kumfanya kuwa kama chambo, hutakaa uamini, hatima ni kweli kabisa ilibadilika, kwa sababu wanajeshi siku ile hawakufa kabisa kule walikokuwa wameweza kuelekea. Kaka mtu kule vitani alichapa vita vizuri na alirudi na ushindi mzito, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba walikuta mfalme amekufa vibaya katika chumba chake. Lakini hiyo ni stori tu na ni miongoni mwa simulizi za kale ambazo sisi kama wachungaji huwa tunazisoma na huwa tuzisadiki kwa sababu ni simulizi kama za kutunga hivi. Lakini wakati baba mchungaji anaamini kwamba ni kama simulizi za kutunga, hawa wakazidi kumwambia kwamba kuna application ambayo imekuja, ukifungua tu inaanza kukuonesha siku zako zilizobakia, na mpaka kufikia sasa mwenzangu amebakiza masaa kama 17, mimi nimebakiza masaa 2 tu.
Niweze kupotea hapa ulimwenguni. Mchungaji akashangaa kweli, haya vitu gani wanavyoviongea hawa watu? Hasa unajua jambo lipi la kushangaza ambalo mchungaji alilifanya? Na yeye akasema kwamba hebu naiomba hiyo application na mimi niweze kuiona vizuri. Wakajaribu kumbishia, lakini mchungaji akang'aniza na kusema kwamba anataka kuiona hiyo application. Katika episodi hii tunaondoka na swali moja. Je, baba paroko baada ya kuiona hiyo smartphone na kuinstall hiyo application, nini ambacho kitakwenda kutokea? Wote tukiwa tunajua kuna hatari moja kubwa sana baada ya kuinstall hiyo application, basi na kuonesha muda uliobakiza hapa duniani. Hasa ili kuiona sehemu ya pili ni rahisi sana, tayari imeshakwisha kutoka. Kisha tu kwamba unagusa alama ya kusubscribe hapo chini, baada ya dakika 5 hivi kutokea sasa hivi nitakuwa nimeachilia, utapata notification. Kumbuka kugusa alama ya kengele. Wakikuuliza ni wapi, waambie ni PVP Media Max, mahali pekee ambapo ni kisima cha burudani kisawasawa kabisa. Na mimi nakusongeshea dude hili naitwa DJ Paul.